An Aisha.
Naam.
Naam,
Naam.
tuko masala ya ghuslul janaba. Riwaya mbalimbali zimekuja. Kuna hadithi ya Aisha, kuna hadithi ya Maimuna, kuna ya Abi Huraira, na zote zaeleza kwa njia mbalimbali, lakini umuhimu ni kwamba zote zafika kwenye aya wa in kuntum junuban fattaharu. Na hii wa in kuntum junuban fattaharu, ikiwa nyinyi mna janaba mujitahirishe. Sasa akaonekana Mtume afanya kwa kila namna na namna zote ni sawa. Kwa hivyo zile namna alivyofanya Mtume ni sunna. Wajib ni ta'mimul badan, ni ania wa ta'mimul badan, vitu viwili tu. Ni nia ya kutia kwamba wewe waoga janaba na maji kuenea, lakini vizuri ufanye kama vile Mtume alivyofanya. Hadithi ya leo twasoma, Aisha asema kaanni andhuru ila wabisin, mimi nilikuwa kama hivi namuona Mtume aki mtiririko wabisni, mtiririko wa mafuta, fi mafraqi nabii sallallahu alaihi wasallam, katika mtiririko wa Mtume. Wa huwa muhrim, na yeye ameshavaa ihramu.
Sasa hii ya janaba ni mara moja tukishatia nia mara moja tu basi.
Iko riwaya tatu tutaisoma hapa. Kuna Mtume alianza kuosha mikono, kisha akatia mikono kwenye maji, kisha akatia upande wa kulia, kisha akatia upande wa kushoto zile nyele kawasulia, kisha akaenda mpaka chini. Kuna nyingine kwanza alitawadha isipokuwa miguu peke yake. Baada ya kutawadha, riwaya nyingine kwanza alijifuta ule uchafu kwenye tupi yake akatawadha, kisha akaoga. Yeah. Sasa hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam twafundishwa habari ya ihramu. Aliingia kwenye ihramu na yeye ana manukato. Ni hapa ni kuonesha kwamba ihramu ukiingia kabla hujafanya ihramu, ukatia ukaoga, ukatia manukato, kisha ukavaa nguo za ihramu. Baada ya kuvaa nguo za ihramu hufai tena. Mtume Sayyidina Aisha sema kaanni andhuru ila wabisin, kama mimi naona ule mtiririko wa ile mafuta, kwa sababu Mtume alikipenda sana mafuta. Akasema hubbiba ilayya min dunyakum atibu wan nisa, mimi nimependa katika hii dunia yenu vitu viwili, atibu kwangu mimi, wanisa kuwasikitikia wanawake, kuwashughulikia wanawake, kuwasimamia wanawake. Ilikuwa usiku mmoja akitembelea wanawake zake wote, alikuwa hana baraza, hana time ya kuwa saa zote yuwa safu kwenye nino, kwenye mobaili.
Alikuwa akiingia nyumbani yeye fi mihnati ahlihi, kuangalia ile kazi za wale wake zake, akifanya hili yeye wafanya hili. Sasa katika hadithi hii ni ya kwanza leo tuwaoneshwa vile Aisha istihdharuhu linabii, amwekavyo mkono mtume matoni mwake, akumbuka minute details zile mtume alikifanya, details ndogo kama haya, kuona mafuta yale mazuri wakati alipohirimia. Mtume alihirimia mara moja wakati hijatul widai. Sasa aiona hivi, asema kaani andhuru, kama mimi naona, wabisiti fi mafariq nabii sallallahu alaihi wasallam wa huwa muhrim, na yeye yuko kwenye ihramu. Kama alivyotangulia kusema kwamba mtu akiwa kwenye ihramu, Mtume atufundisha hapa na Aisha atoa ithbati kwa Mtume kwamba alitia mafuta manukato kabla hajahirimia, na haibatilishi ihramu ikiwa yale mafuta yataonekana baada ya kuwa yeye ameshahirimia. Taban haifai kutia wakati wa kuhirimia, ni kabla. Wa anha, na imepokewa kwake Aisha, kwa sababu ya kwanza ilikuwa ni ana Aisha, kisha ikija wa anha huwa dhamiri yarudi kwa ile, kwa yule aliyopokea nyuma. Idha iktasala min aljanaba, idha iktasala min aljanaba, wakati unapojiosha kwa janaba. Mahali popote ikija idha ni kwamba litatokea lile jambo. Basi yataka yabdau, itaka uanze. Idha iktasala min aljanaba ghasala yadaihi, alikiosha mikono yake. Kisha watawadhaa wudhua lisalati, akatawadha wudhu wa swala. Kisha thumma iktasala, kisha akaosha. Thumma yukhallilu yadaihi sha'ruhu, kisha huziwasulia zile nyele zake. Kuwasulia ni kutia vidole hapa, maana Mtume alikuwa na si kama nyele zetu hivi, alikuwa nyele zake nyingi, na ukiwa na nyele nyingi ataka uwasulie, ujiwasulie, maana ile maji, ubaridi wa maji, si lazima maji yashike mpaka kwenye ngozi yatiririka hivi. Lakini wanazuoni wengine sasa mpaka itiririke. Itakuja hadithi nyingine, Mtume alikuwa akiswalisha watu washaketi kwenye swafu, kisha akawaambia makanakum, hapo hapo sura mulivyo neno. Akatoka akaenda nyumbani akajitilia maji, akaja akaswalisha, wakaona yale nyele zake yatiririka maji. Alikuwa hana tahara, ni junub. Kama ngojeni. Hata idha dhanna, mpaka alipofikiria annahu kad arwa basharatahu, kwamba ameshikilia zile zidole zake yale maji, ubadili nino umeshikilia kwenye ngozi yake.
Vidole vishaingia kwenye ngozi yake, basi afadha alayhi almau thalatha marati, akitia maji mara tatu. Thumma ghasala sairul jasad, kisha akaosha mwili mzima, akaoga mwili mzima. Hapa twarudi kwenye ile aya, wa in kuntum junuban fatahharu. Lazima iwe kuna taamim, maji yafike kwenye ngozi. Kwenye hadithi nyingine nyuma tulisoma daa shay'in nahwa alhilabi, Mtume aliitisha kitu mfano wa ndoo yamejaa maji. An Abi Huraira radhiallahu anhu, imepokewa kwa Abi Huraira qala, Abi Huraira sema uqimati salat, kulikimiwa swala, na alikuwa hakukimiwi swala mpaka imamu aje, na hii ndio sharia. Mtume akitokeza pale, jamaa hukimu swala, wakimuona uqimati salat, kulikimiwa swala, maanake Mtume alishahudhuria. Huwezi kutia ufidhuli wako ukasema swala swala, si kazi yako. Kila mtu ana kazi yake kwenye msikiti, kuna nidhamu. Naam.
Kwa imamu Maalim Othman, sasa anaingia kama ishafika alifunga swala kuswali sunna. Sasa swali
Manake yeye ndo kutoa amri taban, na yeye lazima atunge watu, yeye atunge watu kwa kila namna. Hii swala ya Isha Mtume alikuwa akitunga watu, yeye ansema kwamba ni bora Isha icheleweshwe, lakini watu washafika kuswaliwa mapema. Kwa sababu ya nini? Kutunga watu. Sunna ni kuakhirishwa Isha saa 4 saa 5, lakini saa 4 saa 5 wewe wataka kwenda kupumzika, unafahamu? Na siku nyingine ni siku za baridi, winter, mwambie mtu aketi saa 4 saa 5, Mtume akitunga watu. Katika kuswalisha pia akitunga watu, na akawaambia na maswahaba, tungeni watu. Akamwambia Muadh, akamwambia afattanun ya Muadh, wewe umekuwa ni fatani, hujui nyuma yako kuna wagonjwa, kuna wazee, kuna wenye maradhi. Nini kutunga watu? Sasa uqimati salat tena waudilati sufuf, zikafanya uadilifu kwenye ile swafu, watu wamesimama swafu sawa sawa. Saidna Umar alikuwa akiweka hinzirani akipanga watu kwamba lazima watu wawe shoulder to shoulder. Waudilati sufuf, tumeweka swafu sawa sawa. Tena kiyama, na huku tumesimama tayari kuanza swala. Fakharaja ilaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akatoka. Falamma kama, Mtume aliposimama fi musallahu, sasa watu wataka kufunga swala, nkuonesha kwamba uqimati salat, kwanza ilikuwa ni uqimati salat wa udilati sufuf. Kwanza ni kwamba ukimiwe, kisha swafu ziwe sawa sawa, si watu kabla ya kukimiwa washaika swafu. Saa nyingine huwa imamu hajaingia, saa ishafika, watu wainuka wakaweka swafu. Sawa ni pale baada kad qamati swala, pale watu wainuka pa watengeneza swafu. Hadithi Abi Huraira asema kwamba sisi uqimati salat wa udilati sufuf, kulisimamishwa swafu kisha kulikimiwa kisha neno waudilati sufuf, tena kiaman, kiasi ya watu wamesimama. Fakharaja ilaina Rasulullah, Mtume akatokeza papa. Falamma kama, aliposimama fi musallahu, pale pa kuswalisha, watu wako tayari wangojea apige takbiratul ihrami. Dhakara annahu junub, alikumbuka mimi nina janaba. Faqala lana, akatwambia. Hakufita watu wengine waweza kuwa na janaba wakajiswalishia tu. Watu itakuwaje, watu washasimama. Akatwambia makanakum, hapo hapo mliposimama simameni hivyo hivyo. Thumma rajaa, kisha akarudi nyumbani. Manake msikiti na nyumba ya Mtume imeshikana, si kwamba alitoka usiwaambie watu ketini uende nyumbani, pengine nyumbani ni musini yuko huko. Kama uko mbali mwambie mtu mwingine aswalishe. Lakini Mtume ilikuwa makanakum, akaingia bab hatua tano, akaingia nyumbani kwake. Tusitafsiri hadithi, tuangalie ile situation ilikuwa vipi. Alipoambia makanakum, kisha akatoka, alitoka alikwenda wapi? Ni nyumbani kwake. Nyumbani kwake ilikuwa wapi? Ni mtaa wa pili, ni hatua tano. Thumma rajaa, kisha akarudi pale pale. Faghtasala, karudi pale nyumbani. Faghtasala, papa akaoga. Kuoga janaba dakika mbili, ni kutia maji na kueneza yale maji katika. Thumma kharaja ilaina, akatokea sisi. Wa rasuhu yakturu, na kichwa chake chatiririka maji, maanake tukaona alama za maji. Fakabara, akapiga takbiri. Fasallaina maahu, tukaswali na yeye. Hadithi nyingine ya Maimun ni kwamba alitukua tamandalta, alitukua mandili tishu akaifuta, Au kwetu sasa tutatukua towel, manake ufute yale maji. Na hapa hakufanya tamandalta, alikuwa akifanya saa nyingine, lakini Hapa hakufanya kwa hali ilivyo, kwa sababu watu wangojea swala, takete jifute ingie kwenye nino dressing table atengeze. Na riwaya za nyuma katika janaba kuna udhu. Udhu ni sunna, udhu ni sunna, lakini utafuata ile udhu ikiwa unayo wakati una, lakini sasa usikia adhani ukwakimiwa, utege na mambo ya kutawadha, ya kusukutua, ya kunino, kisha ujitie maji tena ujinita kwa mambo marefu, kutofanya yale. Riwaya ya Maimuna yasema thumma afragha ala farjihi, alikuwa akijisafisha tupu yake, waghaslahu, na akiosha bishimali, kwa mkono wake wa kushoto. Kisha fadallakahu, akijisugua dalkan shadidan, manake kujisugua sehemu zote. Hizi zote ni katika nao ya sunna, ambao kujisugua kwa mtanga ikisimama mahali pa sabuni. An Abi Huraira wa anhu, tena Abi Huraira radhiallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam, amempokea Abi Huraira kwamba Mtumi ayasema, qala kanat banu Israila yaktasiluna uratan. Mtume asema wale bani Israili. Israili ni nani? Ni Yaqub, ndio mtu alikiitwa Israili. Yaqub ni mtoto wa nani? Wa Ismail, wa Ishaqa. Ishaqa ni mtoto wa nani? Wa Ibrahim. Sasa mtu wa kwanza kuitwa Israeli ni Yaqub. Huyu ndiye baba wa Israeli, ndio aliyeitwa Israeli. Huyu kanat banu Israila yaktasiluna uratan, walikuwa banu Israila wakioga tupu. Kwa sharia yao ilikuwa hakuna neno. Yandhuru ba'dhuhum ila ba'd, wakiangalia wakaangaliana, baadhi wakiangaliana wao kwa wao. Hata umu mwetu zamani ilikuwa watoto wakienda baharini, ilikuwa hakuna mambo ya swimming costume, uoga tupu. Mimi nimeoga tupu nilipokuwa mdogo Lamu. Ilikuwa ndio ndio kawaida. Wakana Musa alayhi salam, na alikuwa Nabii Musa yahtasilu wahdahu, akioga peke yake. Faqalu, akasema wallahi ma yamnau Musa, hakuna lilomziwilia Musa an yaktasila maana, kuoga na sisi, illa annahu adara, isipokuwa huyu anamshipa, anatoma au na haya. Safari moja kuna joke moja hutajwa kwamba katika OAU watu wamekwenda recess, wameingia chooni. Mzee Jomo Kenyatta Ikawa amekwenda kukojoa, ameketi kando hivi tapa jinino. Nyerere yuko ubavuni mwake. Akaingia yule wa Msumbiji, akamwona Kenyatta ji, akamwambia mbona mzee wakojoa namna hivyo? Akamwambia muone huyo atataifisha kila kitu. Ilikuwa siku zile Nyerere ametaifisha Tanzania nzima, nationalization. Ilikuwa mtu ukiwa na nyumba tatu nne akipokonya kupangia moja, anambia na huyo atanitaifishia. Basi mzee Kenyatta akamwambia, sitaki mbele ya huyu. He can nationalize anything. Basi na wale mabanu Israila wakaona ni vile, huyu kwa nini lazima anamshipa. Basi fadhahaba maratan, ikaenda wakati mmoja yaktasilu, fawadaa thawbahu ala hajarin, akaweka nguo zake, manake kenda kando, akaweka nguo zake juu ya jiwe. Fafarra alhajar, lile jiwe likakimbia. Sasa bithaubihi fakharaja Musa fi atharihi, Musa akafuata zile nguo zake na lile jiwe. Yakulu, na akiwambia, akiliambia lile jiwe, thaubi thaubi ya hajar, nguo zangu nguo zangu hajar, jiwe. Lakini jiwe alisikii, lenda tu. Hata nadharat banu Israila, mpaka banu Israila wakamuona. Mwenyezi Mungu alikuwa ataka kuwadhihirishia banu Israila hiyo aibu yenu. Fabaraahu mimma qalu, Mwenyezi Mungu amemburaisha kwa yale muyanenayo kwamba huyu anamshipa. Wa kana inda Allahi wajiha. Hatta nadharat banu Israila ila Musa faqalu, mpaka banu Israila wakamuona Musa wakamwambia, wallahi ma bi Musa min bas, Musa hana. Shamuona kwamba hana, basi wakasema wallahi ma bi Musa min bas. Wa akhadha thawbahu, akachukua zile nguo zake kwa lile jiwe. Basi fatafika bilhajari dharban, akalipiga lile jiwe kwa hasira, kulipiga mara saba. Riwaya nyingine qala Abu Huraira, wallahi innahu lanadabun bilhajar, alichapa lile jiwe mara sita au saba, dharban bilhajar. Hapa twafundishwa ile kwanza ni haya. Mitume huwa wana haya. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashaddu hayaan bil adhra, Mtume alikuwa na haya zaidi sana kumshinda mwanamwali katika chumba chake. Manake mwanamwali huwa hawezi kusema, si wanawali wa sasa. Wanawali wa sasa atakupiga kumbo ndiani, kwambia wale wanawali wakati wa Mtume, alhayau min aliman. Basi Mtume alikuwa na haya sana, na mitume yote ilikuwa na haya, na Musa alikuwa na haya kutofanya yale mambo ambayo kwamba afanyayo, si kwamba ni nino, lakini ilikuwa si laik mtu kukaa tupu, lakini bado haijatoka ile sharia, lakini pia kwa sababu ya haya ya mitume, na mtume alikuwa namna hiyo. Binadamu lazima awe na haya, alhayau min aliman. Kule kwetu Lamu kuna boti.
Sasa nyingine huwezi kupanda boti mpaka iwe mbali na iko mbali na maji nino ile buntwa, wewe lazima upandishe nguo. Basi kuna bwana mmoja akiitwa Sheikh Abdullah Boke, babu yake huyu Mahmud, huyu babu yake mkubwa Jadhmi, alikuwa mtu ana murua sana na nini. Basi akateremka na nguo zake. Sasa watu waambia, bana bana, pandisha nguo baba bana. Akazungukia akamwambia, mimi nimevaa kujistiri nazo, sikuvaa kuzistiri zozo. Manake mimi sikuvaa hii nguo nizistiri nguo, mimi nimevaa zinistiri mimi. Hii ni kuonesha ile haya watu waliokuwa nayo zamani. Ati muungwana aonekane muundri, haionekani kabisa. Huyo mwanamume, je, mwanamke? Yeah. Alhayau min aliman, ndo Mtume asema haya ni katika imani. Mtume sema kana, Mtume akaambiwa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashaddu hayaan, alikuwa na haya sana. Wa anhu, na imepokewa kwake Abi Huraira radhiallahu anhu, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, imepokewa kwa Mtume qala bainama Ayub yaghtasilu, ilipokuwa Nabii Allah Ayub aoga, urianan, alitupu peke yake, fakharaja alayhi jaradun, wakatoka nzige, min dhahabin wa dhahabu. Fajaala Ayub, akajalia yule Ayub alipoona wale nzige watoka kwenye mwili wake, basi akawatukua tahti, aliwashika pap fi thaubi, akawatia kwenye nguo yake dhahabu. Fanadahu rabbahu, Mola wake akamwambia, ya Ayub, alam akun aghnaituka amma tara, mimi simekukwasisha. Ilikuwa nzige wa dhahabu Mwenyezi Mungu amteremshia dhahabu haswa pap, simekukwasisha kwa hizo. Qala bala. Tena hivi Ayub hakusema naam, bala ni kubwa zaidi kushinda naam. Hata ikija kwenye Qur'ani, wa idha akhadha rabbuka min bani adama min alastu bi rabbikum qalu bala, ni bora zaidi na nguvu zaidi. Akamwambia kwa nini ya Rab? Bala wa izzatika walakin la ghina bi an baratika, lakini mimi sikukwasika, sikutosheka ghani yake kwa baraka zako, baraka zako nyingi. Sasa kwenye hadithi hii, mafhumu ya hadithi hii ni kwamba Mwenyezi Mungu aweza kukuteremshia baraka kwa namna yoyote. Ayub aliteremshiwa nzige, na nzige huwa ni wengi wakati ukiteremka siku za mvua, wote ikiwa dhahabu, akawashika mmoja mmoja awatia kwenye nguo yake. Sasa Mwenyezi Mungu amfundisha Ayub kwamba ashukuru. Mungu ataka kushukuriwa. Ukipata kitu mkumbuke yule mun'im, si ile neema, usifikirie ile neema. Mpata madolari, usiangalie yale madolari, mwangalie yule aliyokuletea ile neema. Ndio Mungu akamwambia, ya Ayub, alam akun aghnaituka amma tara, si mimi nimekukwasisha kwa hayo, nimekufanyia utajiri kwa hayo. Kila nzige ni dhahabu, kilo ngapi za dhahabu? Ni utajiri wa aina gani huo? Walakin la ghina li an baraka, lakini mimi sitosheki na baraka zako.